Hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha and Aspa K. Mimi ni anka wako wa power, nite BudaBoss mti yangu. Hapo mazendo pale simupenda kujiachilia venye na feel. Leo ni Super Sunday. Hapo na mali mazee supenda kuchambua words mbili tatu za Biblos. Tuweze tu kuinyimam from perspective mbili tatu probably tofauti. Au sio? Leo ile story nataka tujiulize mtu yangu ni is a name just a name? Ushajiuliza mazejo, kuna anything significant na jina ama jina ni jina? Peana jina yote mtu yangu. In case tunataka kusema jina ni jina tu, then why is the name of Jesus special? If a name is just a name, kwa nini mazee tuambiwe the name of Jesus is higher than every other name? Wacha mazejo tuangalie story ya Yakobo kidogo mtu wangu. Yakobo ako na bro yake Esau, ama ukipenda Iso, inategemea na mazee venye ulimi yako ni nyepesi kiasi, unajua? Mazee jo tuko na Esau. Esau amepigwa bafu mara ngapi? Mara mbili. Mazee jo anatoa statement moja nyeti yenye nataka mazee tuiangalie. Tukicheki Genesis 27 otu yangu, Genesis 27 tu kiasi 36. Inasema hivi mtu yangu. Esau stroke Esau said, isn't he rightly named Jacob? He has deceived me these two times. He took my birthright and now he's taken my blessing. Esau amesema kitu nyeti hapo. Esau anajaribu kusema akicheki maana ya jina ya Jacob, alafu angalie nature ya Jacob na vitu Jacob anafanya, anaona zinaambatana mti yangu. Jacob inamaanisha deceiver, supplanter. Mzee anashikilia mtu mguu amvute chini ndiye aweze kupanda juu ya mwenyewe, unajua? Anasema mzee kuna similarity mazee, hii jina si jina tu. Hii jina imepewa mzee, actually ana live the meaning of hii jina. Teremka chini kidogo naangukia Jacob akipigwa bafu mti yangu. Jacob mazee anataka kuget msupa. Ashafanyia wife yake wa first mwenye amechagua miaka 7. On the night mtu wangu wa kuchukua msupa wake, anarushiwa firstborn wao mtu wangu. Amepigwa bafu. In the spiritual world, you attract your own kind. Like begets like. In other words, deception attracts deception. You get? A deceiver attracts deception. Na tunacheki mazee kuna kitu consistent na history ya Jacob. Lakini hiyo si kitu inanibamba the most mtu wangu. Kitu inanibamba the most kuangalia kama jina ni jina tu ama kuna kitu special na jina ni ati. Sasa tunakaa kuongea kuhusu Jacob akiwrestle na God. Jacob mazee amekutana na angel fulani, amewrestle na yeye mpaka asubuhi akimwambia lazima unibariki mtu yangu. Wacha nikusome kitu hii scripture inasema, ndio mazee tujiulize swali nyeti kama jina ni jina tu ama kuna kitu special na jina. Watu wangu tutaangalia Genesis 32 26 29. 26 29 inasema hivi. Then the man said, oh mse Jason, anaema kwa kireso na overnight Jacob. Then the man said, let me go for it is daybreak. But Jacob replied, I will not let you go unless you bless me. Hapo tuko sawa Jacob. Then the man asked him, what is your name? Buda, relevance ya jina ya Jacob na blessing iko wapi mtu wangu? So ni bless kama una ni bless. Ni nini na jina? Shikilia your thought. Jacob, he answered. Then the man said, your name will no longer be Jacob, but Israel, because you have struggled with God and with men and have overcome. Then verse 29, Jacob said, please tell me your name. But he replied, why do you ask my name? Then he blessed him there. Yaani unaona ambia angel akubless, God akubless. Alafu mti yangu, the first question ulizwa ni jina yako ni? Kama jina ni jina, why is it relevant kwa hii discussion ya blessing? Then mbona ni lazima kwanza jina ibadilishwe from Jacob to Israel, alafu ndio blessing ifuate thereafter? Hapo kuna swali nyeti ya kujiuliza.
Ile kitu ndakushow roho safi ni ati a name carries nature, carries position, carries purpose. Jina si jina tu. Wacha nikupe assignment. Probably enda ujaribu tu kuanalyze life yako kidogo. Jiulize ulinemiwa aje ama after nani. Jiulize kuna similarity between the way life yako ina turn out na the way life ya the person ulikuwa named after ina turn out. Is it possible that kuna certain struggles uko nazo zenye ni synonymous na zile vitu mtu mwingine alipitia mwenye ulikuwa named after? Is it also possible that the meaning iko kwa jina yako ndio the same thing una experience kwa life yako? For example, kwa ni mtu anaitwa Kenywa na labda Kenywa inamaanishwa kukunywa. Is it possible that kwa life yako unaweza experience hiyo challenge ya drunkenness in your life courtesy of venye jina yako iko? Jiulize, ukipata majibu tuchangamkiane. @FreddyBudaboss, Twitter, Instagram, hiyo ndio Twitter handle yetu mti yangu. Facebook page yetu kama K ni BudaBoss Live. Like, follow. Mtu wangu share kuruka. Usisahau mazee, ukikama kwa YouTube channel yetu tunaongea kuhusu BudaBoss Live, subscribe, ambia mraia jo tunafanya mambo hii maeneo. Usisahau web page yetu kama K www.budabosslive.co.ke. Baraka watu yangu. USSSSTAKEONA. Itakuwa fine, thank you. Design ya very. Hapo sasa.